Prophet Kanyari is a bad person. Kama is a bad person, mbona hawa watu hawakunitoa kwa my mom for 2 years nikikula shida?
Kiza. Nani amesema ni bad? Mbona unajiweka maneno?
Mbona nyinyi wenyewe Youngblood?
Mbona unaweka maneno kitu hakuna? Nani amesema haya?
Hakuna story na kitu hakuna, wewe ndio unaonesha watu.
Kiza, shida yako number one, Lucy, unajiwekea maneno alafu unataka kuziuse against us na hakuna mtu amesema hivyo.
No. No.
Number one, mimi sijasema Kanyari anakutumia.
Sijasema hivyo. You should not be showing people ati ni ni ni, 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 invest.
Lucy, kiza.
Ni kama unataka kuonesha watu niko hapa nitumike, have to invest, have to nini.
Kiza. Lucy.
Kwani ai?
Sawa. Sawa. Wewe nimekuambia tu uko place poa, you are doing this invest, hayakuwa na nini. Nimekuambia tu as a good brother, ukiwa hapo usitoke bure.
Ni sawa guys, na drop. Mi na drop Youngblood.
Have something on your phone.
Mi na drop. Hakuna story ya kurelax. Kitu yenye iko ni ati you Youngblood, wherever you are, I will always support you no matter. I will always be telling people fanya 1 2 3.
Lucy, mimi sikusupport behind the camera every day. Mimi sikusupport on a daily basis.
Behind the, no, behind the camera, in front of the camera, show people, show people. Lakini si kukuja kuniambia ati I do this.
Ndo nasema sikusupport.
No. Mimi mtu asiongee vibaya kuhusu Prophet Kanyari, maana mimi ndio najua mahali amenitoa.
Ndo nasema sikusupport. Unasema ati sikusupport.
Na mimi kumpenda na kufall in love si kutaka kwangu. Nilijipata. Nilijipata my bro.
Mimi sikusupporting hata sasa hivi tu nimekuambia mimi nataka tu nione umeinvest utafurahi.
Hapana, wacha uzuri ungeniuliza unaendelea aje bro. Ah, sawa, unaendelea fiti ni sawa. We salimia tuongee mambo ingine. Mi sijakuja na vituko zenye umekuja nazo na sarakasi. That is so bad.
Nime vituko.
Then that means hamtaki kuona nikichomoka kwa sababu mnajua vizuri sana niko kwa Prophet Kanyari na nitachomoka. Wacha niwaambie I am dropping.
Ai,
Sirudi nyuma Youngblood, na Prophet Kanyari hata niachilia na sitamwachilia.
zote zimetoka wapi?
Na yes, the word of a mouth is very strong. Hata niachilia, mtangoja niachilia, hata niachilia.
Nani amesema unaachiliwa?
Na mtu asiongee vibaya kuhusu Prophet Kanyari.
Wewe unasoma comments delete.
Youngblood, don't talk ill about Prophet Kanyari. I've told you, I've told you, I've gone through so much. You all know as a family. You all know I've gone through so much. And I won't wait when God, Mungu, and listen Youngblood, Mungu akujangi yeye. Hakuna ile sikutoiwa na Mungu, but Mungu anatumianga mtu na njia za Mungu sizo. You all expected Charlene Ruto will help me. You all expected Alice Ng'ang'a will help me, but God akapitia through Nabii Kanyari, someone I didn't expect, akaninushia maisha. Sa, guys, I am dropping, I am dropping, I am dropping. Bye. God bless you all. No, I would stay here, hear you encouraging me, showing me that Prophet Kanyari anakuja kunididi. No, sitaki kupendwa, mtu asinipende, hata nyinyi mko hapo msinipende, don't love me. Sitaki kupendwa, wacha nipendwe na Prophet Kanyari na Mungu wangu na nijipende. My friend, I've gone through so much pain. Hiyo imeisha. Mubaki salama. Sasa peaneni chai vile mtapeana.
Youngblood, kuna msichana amechora tattoo yake. Mtu amechora tattoo yako, Youngblood, unafaa kumtreat like queen. That girl loves you so much.
Sister yangu amechora tattoo yako. You have to treat her like a queen too. Kama mimi unaniambia nipeleke huyo Kawira ni mtreat kama queen, na wewe sister yangu Nyawira ameweka tattoo yako. So anza nifuate.
Kai.
Anza nifuate. Na mimi nitamtreat. Ukitreat sister yangu, kwa nchi ngapi? Sai.
Hey.
Ngapi?
Sisemi kitu. Sisemi kitu. Aki hapa kwangu watu wanasema yes, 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 yes.
Of course, of course.
Wow.
1.4K people wamekubaliana na YBK.
1.4. Mmeku, is it true?
All day, all day.
I treat this girl Nyawira, nimtreat hivyo.
Na mimi nitatreat Kawira. Ama tushindane.
Kai.
Ama tushindane settings.
Tushindane.
Si tushindane kidogo.
I'm the winner.
Tushindane hata wiki moja. Tushindane highlights.
Nani ambaye atatreat mtu mbaya?
Nani atapelekwa?
Mtupeleke sisi wote wawili, panganeni.
Sawa.
Nani atajibamba? Tuone between yeye na nani, nani atajibamba na maconvoy na maplaces na
Mm-mm. Sasa Young Blood, Young Blood na convoy, mi nampeleka na helicopter. Mi nina shilingi ya zamani Youngblood.
Yes.
Youngblood ana do, lakini mi nina shilingi ya zamani. That old coins.
Sasa bana. Helicopter.
Unatoa zile ziko na vumbi. Unaona zile ziko na vumbi.
Nafaa mtupeleke
Zile tunafanya hivi ziko na vumbi. But pesa ya zamani unatingisha hivi.
Helicopter. Si tunapanda tu business class. Lakini helicopter si ni 30K.
Hapana, 30K helicopter.
One hour.
No, that's 200,000.
200K.
Yeah. Helicopter is 200,000. Upeleke mtu aende akule lunch arudi.
Unaona Youngblood?
I'm that person. Nataka niomoke mpaka familia yangu anasema we have a sister. Naona YOUNGBLOOD anateseka, I can't do anything. Naona Gustin anateseka, I can't do anything. Naona mama yangu anaombaomba online, I can't do anything. Naona familia yangu inafanya anything, I can't do anything. Nilikuwa naambia God, si God tu nihame kwangu. Mtoto wetu akiweza fungiwa nyumba, ananipigia simu, Nyawira, nataka kuja. But that man gave me a chance with my children. And I did this not because niko kwa mapenzi. No. Prophet Kanyari is my boss. Prophet Kanyari kwa ofisi yake inakaanga State House. Masi anaweza waambia. But that man alifanya jina yangu irudi, Nyawira wa Kamotho. I say, na nikampenda. And I told God,
Hii familia yawa, yes. Na mimi nisiweko kwa familia yoyote, niwekeni mimi na watoto wangu. When I cry, I cry mimi na watoto wangu. I don't cry. I don't cry watu wengine. Sasa lilia watu wengine, najililia mimi because I know the pain I've gone through, the rejection. Oh my Father. Oh dear God. Oh my dear God, please. This is the time I need you, my God. This is the time I need you, my God. And because God, you used Prophet Kanyari, my dear God. Because you used this man that I tattooed, my dear God. Oh, kuinua maisha yangu, my dear God. Oh, my Father, my dear God. This is the time I need you to protect Prophet Kanyari, my dear God. With Jehovah, oh my dear God. Na watoto wake. Oh my dear God, my Prophet Kanyari, my dear God, never lack. May Prophet Kanyari, my dear God, oh my Father. Oh, asiwahi gonjeka, my dear God. Oh, protect Jehovah watoto wake. Because of the good things he has done for me, because of the opportunity he has given me, because of the chance he has given me, my dear God. With all his weaknesses, my dear God, be with him, my Father. Be with him, my Father. Mi najua God, when you open doors, you open doors, my dear God, ambazo watu hawawezi elewa, ambazo hata mimi siwezi elewa, my dear God. But because Jehovah huwa unatuma watu wako. Mungu unasemanga haukuji wewe mwenyewe, unatuma watu wako, my dear God. And you used Prophet Kanyari, my dear God, my dear God, to elevate my life and my children's life, my dear God. This is high time I need you, my Father. This is high time. Jehovah, nimezunguka ofisi nyingi, nimezunguka ofisi nyingi, my dear God. I have used my resources, I have used my time, I have used my energy, I have used everything I had so that Jehovah nitafute kamwanya kakujiinua mimi na watoto wangu, lakini Mungu sikupata hiyo nafasi, nilipata hapa kwa Prophet Kanyari, my Father. This is high time I need you, my dear God. I may have done mistake, my God, ya kuchora hii tattoo ya Kanyari, but Mungu elewa, Jehovah, you used this man to elevate my life and my children's life. I needed to do this, God, to remember, my dear God, the pain, the suffering ambayo ameniondolea, the rejection, my dear God. My name, Jehovah, there's a time Nyawira wa Kamotho angesikika. There's a time Nyawira wa Kamotho angesikika. There was a time my name ilikuwa huku chini, God. But now umeniinulia jina through Prophet Kanyari, my dear God. My dear God, don't allow this opportunity or this chance to go away. My God, you know I love you so much, my Father. Na ulinipatia chance kwa madhabahu. You gave me chance ya kujiinua mimi na watoto wangu kwa madhabahu, na ni madhabahu ya Prophet Kanyari, my God. There is a reason, my Father. There is a reason. There is a good reason Why ulinipatia chance? I've tried offices za government. I've tried offices za government looking for help, looking for a chance, looking for opportunity. But
Thank